Ikiwa limebaki mechi kadhaa kwenda kushuhudia msimu wa 2023 2024 ukikwenda kutamatika rasmi, kwa ambapo tunaweza kuona mambo yanazidi kuwa moto kwelikweli, lakini timu zimeshaanza kufanya maandalizi mapema kabisa kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Kila timu inahitaji kufanya mabadiliko ndani ya vikosi vyao kuhakikisha kwamba wanaleta vyuma ambavyo vitakwenda kusaidia timu zao kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Moja kwa moja tukienda katika klabu mbalimbali, hususan klabu ya soka Yanga, Azam pamoja na Simba, wakubwa wa ligi ya soka Tanzania Bara, ambao wamepania kufanya vizuri msimu unaokuja katika michuano ya ligi ya soka Tanzania Bara, bila kusahau na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi usajili mbalimbali wameendelea kushusha vyuma. Klabu ya soka Azam ambao wameshatambulisha wachezaji wawili huku wakiendelea kutambulisha, wakijiandaa kutambulisha wachezaji wengine. Kwa upande wa klabu ya soka Yanga tumeona rasmi rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa bwana Engineer Hersi ama mhandisi Hersi Said, moja kwa moja yeye aliweza kusafiri kuelekea kule nchini Kongo na akakutana na rais nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa namzungumzia bwana Moise Katumbi. Moja kwa moja tuweze kuona picha hizo zikienea, lakini Yanga wao wakaposti bwana rais hayupo Tanzania, lakini tumefurahi pia mara baada ya kupata ushindi. Lakini moja kwa moja wakasema kwamba atakaporejea tutafurahi zaidi. Moja kwa moja rais huyo wa klabu ya soka Yanga huenda akarejea na mashine mbili mpaka tatu kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni fullback mmoja na mawinga wawili. Mmoja ya winga ambaye pia anatajwa zaidi kuja ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga ni anaitwa Basiala Amongo. Yes, anaitwa Basiala Amongo, lakini ndio jina lake maarufu zaidi, lakini pia jina lingine anaitwa Agee Basiala Amongo. Moja kwa moja ni moja ya wachezaji ambao klabu ya soka Yanga inahitaji mchezaji huyu. Kumbuka ameshaicheza na mchezaji Maxi Mpia Nzengeli walipokuwa katika klabu ya AFC Maniema, timu ya Maniema, ambapo moja kwa moja huyu ndio anakipiga mpaka hivi sasa. Kumbukwe mchezaji huyo alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1998, umri wake ni miaka 25, raia ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafasi ni kiungo, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga vile vile. Timu alizocheza alichezea Maniema hapo awali, lakini baadaye akachezea klabu ya Sanga Balende, lakini baadaye pia aliweza kurejeshwa. Alicheza kwa msimu mmoja tu, baadaye akaweza kurejeshwa katika klabu ya soka ya AS Maniema. Huyu ni winga hatari kweli kweli, kama ninavyokuambia, aliwahi pia kukipiga na bwana Maxi Mpia Nzengeli ndani ya kikosi cha klabu ya soka alipokuwa ndani ya klabu ya soka ya Maniema. Je, wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Je, nani usajili unakwenda kutikisa kwa hivi sasa? Ni nani unampa big yes kwenda kunasa saini za wachezaji? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Usajili huu Engineer Hersi kama atafanikisha unampaje big yes, big no? Shuka kwenye comment hapo chini. Kama ndio mara ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment, ili kwamba unakuwa mtu wa mwanzo kabisa kupata matokeo na matukio mbalimbali, hususan tetesi mbalimbali za usajili kuelekea katika msimu na uwezo kufuata. Asante.